Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa kupitia Uhai Online TV, kufuatia maelezo yaliyoweza kutolewa bungeni jana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye jana hiyo hiyo waziri mwenye dhamana yake wa sekta ya michezo Innocent Bashungwa aliweza kukutana na bodi ya ligi na baraza la michezo pamoja na shirikisho la mpira wa miguu TFF na kuweza kufanya mazungumzo kuhusiana na ile mechi ambayo ileta mzozo mbalimbali hususan kwa mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuweza kupata sintofahamu ya kuahirishwa mechi hiyo. Lakini baada ya kuweza kufanya majadiliano kwa kina kuhusiana na sababu mbalimbali na mazingira ya klabu wakati mchezo huo uliposogezwa mbele na kwa saa chache baada ya mchezo huo kulazimika kuahirishwa. Kuhusiana na hatima ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa, makubaliano yalifikiwa kuwa mechi hiyo irudiwe ili kupata wapenzi wa soka kile wanachokitarajia, na wizara inaliachia swala hilo katika taratibu za TFF na bodi ya ligi ambayo ina uwakilishi wa vilabu mbalimbali ili wakae haraka iwezekanavyo na kuweza kutoa tarehe ya kurudiwa kwa mechi hiyo. Lakini pia kuhusiana na hatima ya mashabiki waliokata tiketi kwa ajili ya kuweza kuhudhuria mechi hii hapo, ambapo makubaliano yamefikiwa na Mheshimiwa Waziri na ametoa agizo kwa kituo cha kitaifa cha Data Center wanaosimamia mfumo wa N-card unaotumika kununua tiketi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam warejeshe tiketi zao kwenye mfumo wa kadi na kuingia uwanjani mashabiki wote takriban 43,947, na ili tiketi hizo hizo za kielektroniki ziwasaidie kuingia tena katika uwanja kwa kila mmoja kukaa eneo lile lile aloweza kukata awali na tarehe itakayopangwa kurudiwa mechi hiyo ya Simba na Yanga. Lakini pia kuhusiana na haki ya mashabiki wengine wapya ambao watatarajiwa tena kuhudhuria katika mechi hiyo uwanjani, Mheshimiwa Waziri ameagiza pamoja na mashabiki hao 43,948 kurejeshwa tiketi zao, mfumo wa kadi, na pia uruhusu kuuzwa tiketi zingine zaidi kupitia N-card kwa mashabiki wapya ambao watakaoamua kuingia uwanjani siku hiyo hadi kufikia na kukizi idadi iliyotarajiwa kulingana na uwezo wenyewe wa uwanja. Lakini pia juu ya hali ya sintofahamu na kutokuaminiana kati ya baadhi ya vilabu na TFF, kwa kuwa imeonekana kuwa hali ya sintofahamu kubwa katika baadhi ya vilabu hususan Yanga na TFF, na kwamba licha ya vikao vya awali kati ya TFF, Yanga na kuhudhuriwa na mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, bado hali hiyo inazidi kumea. Hivyo Mheshimiwa Waziri ameahidi kuitisha kikao kingine haraka kati ya pande hizo mbili ili kujadili changamoto na kuondoa changamoto ambayo iliyopo, na tarehe za kikao hicho zitapangwa katika siku za hivi karibuni. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri kupitia watendaji wake wa vilabu naye amerejea kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wote wa soka nchini kufuatia kuahirishwa mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa ikichezwa Mei 8 mwaka huu hapa. Na hata hivyo amewaomba viongozi wa vilabu na mashabiki kuwa watulivu katika kipindi hiki na kuiamini serikali kuwa ilikuwa na nia njema tuna sababu za msingi iliposhauri awali, na kwa wadau wa mchezo huo kuwa mechi isogezwe mbele kwa saa chache kabla ya kujitokeza mazingira yaliyosababisha bodi ya ligi kulazimika kuhairisha kabla ya mchezo huo kuweza kuanza. Na hizi ndo taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa kupitia Uhai Online TV, na kusiendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, na kama hujaweza kusubscribe, subscribe channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia rasmi wa Uhai Media.